Kwa majina naitwa Juma Sadiki Msangi. Mimi ni msimamizi mkuu wa kituo cha kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa marudio wa kata ya Nkwanikoli. Niko hapa kwa ajili ya kupokea semina elekezi kwa ajili ya kwenda kutenda kazi ya uchaguzi ambao utafanyika tarehe 2 mwezi wa 12 2018. Katika semina hii yapo maelekezo mbalimbali ambayo yanatusaidia sisi wasimamizi wa uchaguzi kwenda kutekeleza majukumu yetu kwa uadilifu na uaminifu, hasa kwa kuzingatia taratibu, sheria, kanuni na maelekezo ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Lakini pia ipo utaratibu au iko dhana inayosema kwamba labda wasimamizi wa uchaguzi wapo kwa ajili ya chama fulani au watu fulani. Lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katika maelekezo haya tunaona kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeandaa maelekezo ya uchaguzi kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya vyama vyote, na hakuna mtu hata mmoja ambaye ameitwa katika usimamizi akiwa labda sehemu ya chama fulani. Sisi wote ni wasimamizi huru.
Naitwa Lucy Ruben Kira, nimeteuliwa kuwa msimamizi msaidizi katika kata ya Nkwanikoli kwenye uchaguzi unaofanyika kata ya Nkwanikoli siku ya tarehe 2 Disemba, na tumealikwa kuhudhuria mafunzo ama semina elekezi kwa ajili ya sisi wasimamizi wasaidizi, kuna wasimamizi wa vituo na kupewa maelekezo, lakini pia kukumbushwa mambo ambayo tunatakiwa tukazingatie wakati tutakapoenda kusimamia uchaguzi huo. Mambo mengi tumesisitizwa ikiwa ni pamoja na zile taratibu za uchaguzi, lakini pia vilivyoko nje ya uchaguzi tumesisitizwa kwamba tusimamie sheria, kanuni na taratibu, na pia kutoa usawa na kusimamia usawa kwa vyama vyote ambavyo vitashiriki na kuwapa kipaumbele yale makundi maalum yaliyopo kwenye jamii, ikiwa ni wanawake wajawazito, wazee ambao wamefikia umri zaidi ya miaka 60 ambao tunaona hawezi kusimama kwenye mstari muda mrefu. Tunawakaribisha wananchi wa Nkwanikoli, wa Tanzania wa Nkwanikoli, mjitokeze kwa wingi tarehe 2. Vituo vitafunguliwa mapema saa 1 hadi saa 10 jioni ili mtimize haki yenu kama Watanzania, mchague viongozi mnaowapenda, kwa kuwa mazingira yatakuwa salama. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Karibuni sana.
Jina yangu naitwa Sara William Mafie. Niko hapa kwa ajili ya semina elekezi kwa ajili ya uchaguzi mdogo kata ya Ngwanekoli, halmashauri ya Meru. Nawahamasisha wanawake wenzangu kuwa mstari wa mbele katika kuja kumchagua diwani wao, na nawahamasisha pia wale wajawazito, walemavu na wale wanaonyonyesha waje, kwani kuna kipaumbele kwa ajili yao. Watakuwa mstari wa mbele kwenye kuchagua diwani wao wanayemtaka, na pia uchaguzi huo utakuwa wa haki kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu. Uchaguzi tutaanza rasmi saa 1 mpaka saa 10 kamili jioni.
Kwa majina naitwa Godwin Joseph Rio, ni msimamizi wa kituo katika kata ya Nkwanikoli katika uchaguzi wa marudio ambao unafanyika tarehe 2, na niko hapa halmashauri kwa ajili ya semina elekezi kwa ajili ya shughuli nzima ya uchaguzi utakafanyika tarehe 2. Katika hii semina tunapata mafunzo ambao kimsingi yanatusaidia katika kuboresha kazi ambayo itafanyika tarehe 2. Sasa kimsingi ni waase tu vijana kwamba uchaguzi ni amani na uchaguzi ni maendeleo. Kura yako ambayo utaitoa ndio maamuzi yako na maendeleo yako. Kwa hiyo niwasisitize vijana sana washiriki katika uchaguzi huu, kwa sababu vijana tumekuwa nyuma sana. Uchaguzi mwingi kina mama na wazee ndo wanazidi vijana. Sasa vijana ni nguvu ya taifa. Sasa tuonyeshe kwamba sisi ni nguvu ya taifa kwa kushiriki katika uchaguzi. Asante.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Meru utakuwa nami Daniel Milandu Kasokola, ni kusii ubaki nasi.